Hajui kama mimi ndo naemlisha yeye pamoja na mume wake. Yaani shoga nasimamia mpango mzima. Mimi ndo bosi, sina mbambamba. Dada umenipiga na kitu kizito.
Na pale ungesema tu ubaki na mama yako na baba yako. Matei, sijui hata ningekufanyaje.
Matei niliyemzaa mimi. Mtoto wangu mimi, Matei mtoto wangu mimi. Sio yule niliyemuona sasa. Mimi nimenawa mikono. Nimenawa mama.
Siwezi kuona hivyo vitu unavyovifanya afu nikaacha. Nitakuwa wa kwanza kuchochea talaka yako wewe na mkeo.
Ina maana Tabitha ni muhimu sana kuliko sisi ndugu zako, sio? Tabitha ni mke wangu mimi.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 yeah. Lawama, lawama. Unalalamikiwa.
Ah, Hidaya huyo.
Mm.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Wema.
Karibu.
Asante. Sakina nimemkuta?
Sakina ametoka. Ehe. Afu vipi mbona hujanipigia sasa?
Sikuwa na vocha.
Umeanza Hidaya cheupe. Eh. Mambo ya mchuzi haya. Haya, shika hii hapa basi.
Ah, asante.
Au siwaze. Sasa Hidaya, leo vipi? Tunaweza tukaonana kidogo jioni?
Nitakupigia basi.
Kweli? Fanya hivyo bwana.
Sawa, nitakupigia.
Haya Hidaya. Ah. Nazeekea nini mie Joshua?
Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu mawili live bila chenga. Naomba mtonyo wangu.
Nawe ila yeye vocha tu bwana hii.
Wewe ulitegemea kama utaipata hiyo? Naomba nipe bwana wewe.
Alafu ndo umesema najua kuhonga.
Ndio hivi kweli? Ha? Wewe ulitegemea utaipata hiyo? Na change nayo dada toka.
Ah, hii ni biashara yetu sasa kiboko. Na siku nikifumaniwa ndio wa kwanza kuja.
Usijali shoga yangu, baadaye tutawasiliana.
Tamaa tu.
Cheza nikufunge wewe.
Umfunge nani wewe?
Nakufunga wewe hapo.
Wewe huwezi.
Na nakuchukulia mkeo.
Babu la, yani hapa labda jela. Lakini sio hapa.
Nakuchukulia mkeo.
Nichukulie uone. Hapa.
Si umeweka bima mwenyewe, mimi nataka mke wako.
Nakula hii.
Makoti.
Huyu muona anakula hapa. Sasa ona ninachomfanyia.
Eh bwana, hongera sana. Huna wasiwasi sasa hivi. Toto anashusha vitu. Shida zisha kutoka. Hongera sana kusikia faida kuzaa ndo hiyo.
Cheza.
Ala. Sasa mzee, kumbe mambo mazuri mijihela nje nje. Unakazania cheza. Sasa mimi nacheza, lakini kumbe tunacheza na tajiri hapa.
Makoti, mshukuru Mungu tena wewe, mambo yako safi.
Alafu hivi nyinyi mmetumwa au?
Yaani kivipi?
Hivi mimi nyinyi si mnapafahamu nyumbani kwangu?
Ndio tunapafahamu.
Sasa mtoto ana mabilioni ya pesa. Mimi nakuishi maisha haya naoishi. Mimi nakukaa kwenye kibanda kama kile cha mbuzi.
Hayo ni mapenzi yako na mwanao.
Wewe chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Mimi sipendi mnaoniambia hapa. Kama mwanangu tajiri kweli, anaweka, nimesikia kwa masikio yangu kweli, kwenye redio nimesikia kwa masikio yangu kwamba amewekeza kwenye makampuni bilioni 2 kaweka.
Sawa.
Zinamhusu yeye sio mimi.
Makoti, wewe unachotakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzio sisi sote tumezaa, lakini bahati hiyo hatujaipata.
Nishukuru kwa nini?
Wewe ndio sisi wazee hivi tuna
Alafu usikufuru wewe bwana wewe. Wewe unaanza kufuru Mungu, mnataja Mungu kwenye Matei anzaje nini? Hebu cheza bwana.
Makoti.
Wenzako wanamuomba Mungu wapate mtoto, wewe una mtoto tajiri alafu bado unalalamika. Sasa kuna nini hapo tena?
Wewe, funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Funga mdomo wako.
Mzee, hebu punguza hasira basi. Yule ni mwanao na atabaki kuwa mwanao.
Alafu
Watu siku hizi wanatafuta watoto mzee.
sikiliza. Nimetia pesa nyingi sana kumsomesha. Nimemsomesha, nimemlea, nimemtunza. Yale na mafanikio yale mimi ndio chanzo chenyewe. Lakini sasa ananiacha kwenye kibanda kama cha mbuzi kile.
Hivi Makoti, hicho unachokisema kweli? Ngoja basi.
Hebu punguza hasira basi.
Mimi sitaki bwana.
Ala.
Hivi inawezekana lakini kweli eh?
Mimi sijui. Kwa sababu shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Mzee Heri. Sasa kuna nini hapo?
Haya, kilichokuleta mkataa pema wewe ni nini?
Hivi unajua kama wewe ni Sakina, afu ni Joshua. Ni watu wawili tofauti shoga yangu. Afu kwa nini upende kakako apate vitu vizuri wewe? Yaani hutaki kakako apate raha kabisa yani. Unaniuzi, sipendi.
Oh.
Yaani unanikera, unanikwaza kwa taarifa yako.
Hivi Maua, unajikuta nani haswa? Yaani hapo hawala tu hapo ulipo. Hujaolewa. Hivi ungekuwa mke hapa mtaani tungekunywa maji sisi.
Sakina, hapo ndio nilipokuwa napataka siku zote. Siku zote unapokuwa unakutana na Maua, naona kama vile unakutana sijui na mtu gani, Beyonce si Beyonce, Rihanna si Rihanna, ni dada fulani vile limekuja limeshuka ndi, afu limekutana na kaka. Yaani hapa achomoi kwa kifupi. Yaani utapiga kelele, utaongea tena hata mimi niko na Joshua. Wewe mpaka leo na nani? Mbona mtoka pabaya wewe?
Sikiza nikwambie, naomba utoke ofisini kwangu. Hapa ni ofisini kwangu, naomba utoke kabla sijakuitia polisi hivi nikasema wewe ni.
Taratibu, mimi wifi yako. Taratibu. Yaani kwanza unapokuwa unaongea na mimi ongea kwa heshima na adabu. Kwa sababu ndo kwenye usingizi wa kaka. Kwani kaka akikaa hapa shoga yangu kama mtoto wa wiki mbili vile.
Maua, naomba uondoke tafadhali huko ofisini kwangu. Maua, naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi sasa hivi.
Taratibu, sijaruhusu makasiriko bado. Taratibu. Na umwambie kaka kwa akija mwambie Maua alikuja hapa kuchukua hela matumizi kwa sababu nimeishiwa, sina hata mia, yani sina dala.
Nyo. Mwanamjarana fulana inakubana we. Una haya wala hujui vibaya. Mume wa mtu kamng'ang'anie kama wako inahusu. Joshua sio anatokaga wapi na mijitu ya ajabu ajabu.
Lawama, hakuna salama.
Yaani ka Joshua nimechukia. Unajua nimechukia. Hey. Hivi ulitoka wapi na Maua? Eh? Kaka Maua yule chokola tu hapa mtaani, yani yule ni mdananda. Mbona unajizalilisha? Yaani mara mia ungebaki na Hidaya.
Kuwa basi na akiba.
Ah, hapana. Kwanza Maua ana adabu, ana heshima, mshenzi. Yaani ashinde kukuzalilisha mbele ya mkeo.
Sawa, kuwa na akiba ya maneno.
Oi, oi, oi. Oza. Oza, oza malume, oza malume. Ah, shoga yake mama. Karibu. Nakubali.
Mama yupo?
Bi mkubwa, bi mkubwa. Mama Tabisa.
Luka, nakusikia mwanangu, naona mikelele wewe. Ah.
Mwanamke kujifungia ndani dada, utafikiri mfuko wa uzazi. Ah, tokaga nje bwana wa kuoneka bango la mganga.
Una mineno wewe.
Ah, ndio maneno mimi tena.
Ah, karibu ndugu wangu.
Maneno kwangu hayaishi udugu.
Karibu, tupo.
Asante. Kwema hapa.
Kwema kabisa.
Hivi unavyoniona udugu wangu, nimepita kwa wanachama wote, nimekusanya mama, mambo yako hapa.
Kwa hiyo nimebaki mimi ndugu.
Yaani wewe ndio wa mwisho mwali wangu. Wewe ndio wa mwisho. Najua huna mbambamba mwali wangu.
Nipe dakika mbili.
Dakika mbili tena.
Mbili tu.
Haya. Haya ndio dakika mbili zangu.
Halo? Za huko. Nzuri tusijui wewe huko. Sasa Mama Tito amekuja hapa. Leo ndo. Haya, basi mtumie kwenye namba yake.
Mwambie asichelewe.
Ndio yeye huyo. Haya, sawa mwanangu, kazi njema.
Ni mkubwa. Lazima tambo lako kidogo nikabonge. Mkubwa, niamini naenda kubonga time hapo na watu wangu afu pambe. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa nakupa isimu. Uwahi kurudisha.
Ah, baridi. Pambe. Babake mama. Kama
Haya, kasemaje?
Anapenda anatuma. Vumilia kama dakika 5.
Nasubiri tena. Haya, mimi ndo ninasubiri, mimi nina makuu basi. Sina hata mbambamba, mimi nasubiri ndugu wangu.
Subiri ndugu wangu, dakika 5 nyingi.
Cha kuondoka katikati ya mazungumzo yetu.
Mama, binafsi najua nimekosea sana sana, nakubali nimewakosea, lakini ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba mnisamehe.
Msamaha? Msamaha una maana gani? Baada ya kutudharau mbele ya yule mwanamke wako?
Mama, wewe unajua jinsi gani nampenda yule mwanamke.
Kuna wanawake wako wengi sana.
Nakuelewa mama, nakuelewa sana, lakini yule ni mke wangu.
Oppure è stata.
Yaani unampa Luka simu, yaani simu ile ya maana kabisa, unampa muuni kama yule.
Sasa hivi Mama Tito ninavyokuambia. Hey, sijui nikusimulie.
Amebadilika. Hapana. Mimi. Yaani Mama Tito mimi kwa muhuni kama yule. Hapana, siwezi kumwamini hata siku moja. Simwamini hata.
Kuto kumwamini Mama Tito.
Una moyo
Wewe ni sawa, lakini mwisho wa siku Luka ni mwanangu. Isitoshe toka alivyotoka ndani Luka amenionyesha mabadiliko kwa kweli, sikufichi.
bibi we. Haya, alokuambia jini linapozwa na ubani na?
Hivi ushajiulizaga swali kwamba alioanzisha elimu yeye kasoma wapi? Eh? Hivi ndivyo wanavyoanza Mama Luka wewe. Wanaanza hivi hivi, yani unamwamini, lakini mwisho wa siku simu ile harudi nayo. Atatokomea mama ji totolo.
Mama Luka amebadilika mwanangu. Kwa nini hutaki kunielewa ndugu yangu?
Ngoja nyamaze Mama Tito mimi, maana sio ulionileta mimi nyamaze. Aka.
Mama Tito. Hauishiwi maneno wewe.
Katuma.
Nilikwambia mwanangu ana mbambamba.
Haya udugu wangu, sasa mimi hapa nina cha kusubiri. Sina hata cha kusubiri. Agwe mimi au nochola. Aka.
Wacha na mimi nikaoshe vyombo vyangu kwa wani.
Hakuna salama.
Samahani mzee. Mzee yote. Hata hiyo kuomba msamaha pia ni kosa kwako.
Kwa nini umenyamazia mtoto kinywa?
Sababu hana adabu.
Lakini amekuja kutubu makosa yake, au ni dhambi mtu kutubu makosa yake?
Wewe unavyomuona amekuja kutubu. Yule moyoni mwake wala hatubu, ila anatubu kwa maslahi yake.
Sio kweli. Nimeuona uso wake ulivyohuzunika kwa alichokifanya. Tafadhali mume wangu, naomba msamehe mtoto.
Shua. Halo.
Sasa hizi dogo, mimi niko salama aise. Nakwambiaje? Nataka kuna jambo nilifanye kwa wakati huu hapa na unisikilize vyema. Kuanzia leo mshahara wako pale ofisini nitaukata, nusu utaenda kwa mkeo, nusu ndo utapokea.
Yajayo kwenye lawama.
Naomba iwe mwanzo na mwisho. Hebu njoo kwanza.
Nahitaji kuwa na wewe faragha kwa siku moja tu, tufurahi, tu enjoy and then kabisa kutana na Dr. Lucy ni mke wangu. Baby, huyu ni kabisa mgonjwa wangu.
Niletee taarifa muhimu kabisa 100%. Hii itavunja ndoa yangu. Kamwe kamwe mimi siwezi kumwacha mke wangu.
Simu yako.
Nipe bwana niweke chaji mimi.
Mambo sio.
Hey.